Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania, Nassibu Ramadhani alimaarufu kama Pacman, yeye anatarajia kupanda ulingoni Februari 24 mwaka huu 2024 jijini Dar es Salaam. Nassibu anapanda ulingoni dhidi ya bondia Emmanuel Niger, bondia huyu kutoka nchini Namibia. Pacman anarudi ulingoni baada ya kumnyoosha kwa uzuri Lauren Jaffet mwaka 2023, pambano ambalo alikutana mwezi wa 7 pale uwanja wa Kines jijini Dar es Salaam. Pacman aliweza kuibuka na ushindi wa point kwenye pambano hili kati yake yeye na Lauren Jaffet. Mambo mengi sana aliweza kuzungumzika, hususan kwenye upande wa Lauren Jaffet aliona kama Pacman aliweza kupendelewa yale matokeo baada ya game kumalizika katika hali ile. Kwa hiyo sasa Pacman amepata nafasi ya kurudi ulingoni mwaka huu mwezi wa pili tarehe 24 dhidi ya bondia huyu kutoka pale nchini Namibia. Rekodi zake Emmanuel mpaka hivi sasa ni bondia ambaye yuko kwenye division ya Bantam, amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 29 akiwa ameshinda 23, amepoteza matano na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye ameanza mchezo wa masumbwi kwa muda mrefu kidogo tangu mwaka 2009. Mtaalamu ambaye anapiga style orthodox, kwa mara ya mwisho kuonekana ulingoni ilikuwa mwaka 2018, ndio alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano lake la mwisho, na hapa alicheza pambano hili nchini Australia, pambano ambalo alikutana na bondia Jason Moronel. Matokeo ya pambano hili alipigwa technical knockout. Kwa upande wake Emmanuel ambaye anakuja kukutana na Nassibu Ramadhan, yeye alipata nafasi ya kucheza kwenye jumla ya mapambano mawili nje ya ardhi ya nyumbani kwao, pambano ambalo alipata nafasi ya kucheza nchini Australia, lakini pia ni bondia ambaye alibahatika kucheza Afrika ya Kusini akiwa anawania ubingwa wa IBF. Kwenye mapambano haya yote mawili Emmanuel alipoteza. Lakini pia ni bondia ambaye ana mafanikio makubwa tu katika mchezo wa masumbwi. Kwa upande wake yeye aliweza kushinda ubingwa WBO Intercontinental kwenye Bantam mwaka 2015, lakini aliweza kutetea mwaka 2016 alipokutana na Fadhili Majiha Mtanzania huyu, pambano ambalo lilipigwa pale nchini Namibia. Baada ya hapo 2017 akaja kuupoteza mkanda wa WBO dhidi ya bondia Sibonison Gonya. Yes. Lakini pia ni moja kati ya bondia ambao wana mafanikio makubwa kwenye mchezo wa masumbwi. Mwaka 2013 alipata matokeo ya ushindi wakati akiwania ubingwa IBF Intercontinental kwenye Bantam, aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Baada ya hapo akaja kuutetea mwaka 2013 hiyo hiyo mwezi wa 7 dhidi ya bondia Emilio Nolfat. Kwenye pambano hili aliweza kuibuka na ushindi wa technical knockout. Mwaka 2013 alifunga mwaka Desemba 3 alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Tomik Kameda, pambano ambalo alikuwa anawania ubingwa wa WBO kwenye Bantam. Pambano hili aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Pambano lilipigwa pale Osaka. Mwaka 2014 alicheza dhidi ya bondia Juma Fundi pale pale nchini Namibia kuwania ubingwa wa WBO Africa kwenye Bantam, na kwenye pambano hili aliweza kuibuka na ushindi wa technical knockout na kuondoka na ubingwa wa WBO Africa. Baada ya hapo 2014 mwezi wa 7 akapewa nafasi ya kuweza kuutetea, aliweza kuutetea naye alishinda kwa ushindi wa point WBO Africa kwenye Bantam dhidi ya bondia Joseph Hilongwa. 2014 hiyo hiyo alifunga kwa kupoteza ubingwa huo wa WBO Africa dhidi ya bondia Gideon Buthelezi, pambano ambalo pia lilipigwa katika ardhi ya Namibia. Kwa hiyo ni bondia ambaye aliweza kuchezea mikanda mikubwa, aliitwaa, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuitetea kwa uzuri. Kwa hiyo kwa upande wa Nassibu Ramadhan amempata bondia ambaye anaweza kampa challenge nzuri sana kutokana na mafanikio ambayo ameyapitia mpaka hivi sasa. Nassibu Ramadhan mmoja kati ya bondia pia ambao walipata nafasi ya kuweza kuwania bingwa mbalimbali, bingwa ya ubingwa wa UBO mwaka 2012, lakini pia akaja kucheza mwaka 2015 akabahatika kutoa ubingwa wa Universal Boxing Organization UBO Africa kwenye Super Bantam, alimchapa Isa na Mpepeche, pambano ambalo lilipigwa Friend Corner Hall, Dar es Salaam. Yes, aliweza kuwania ubingwa wa WBO dhidi ya bondia Emmanuel Niger. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanafahamiana na walishakutana mwaka 2015. Huyu mpinzani wa Nassibu Ramadhan Kwa upande wake anawafahamu kidogo wa Tanzania kwa sababu kwa Nasibu Ramadhani anakuja kucheza naye kwa mara ya pili. Mara ya kwanza 2015 aliweza kumchapa, lakini pia ni bondia ambaye alipewa Mtanzania na akatwaa ubingwa wa WBO, lakini ni bondia ambaye alipewa pia Mtanzania Fadhili Majiha kuweza kutetea taji lake ya WBO Intercontinental kwenye Super Bantam, na Majiha alichezea kichapo. Kwa hiyo ana rekodi nzuri, mpinzani mzuri kwa Nasibu Ramadhani, anapata nafasi ya kuweza kujiuliza kwa mara nyingine tena. Kwa rekodi za haraka haraka, Nasibu Ramadhani ni moja kati ya bondia ambao amepata nafasi ya kucheza jumla ya mapambano 54, ameshinda 34, amepoteza 18 na kutoa sare ya mapambano mawili. Yuko division ya Father akiwa bondia ambaye ana nyota 2.5. Kidunia anashika nafasi ya 91 kati ya bondia 1551. Nchini Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya bondia 39. Yes, Tanzania ambaye anapiga style ya Southpaw. Anakutana na mhasimu wake wa mwaka 2015. Je, atapata matokeo ya ushindi dhidi ya Emmanuel au ataendelea kuwa mteja kwake? Lakini pia kwa hizi rekodi ambazo nimekusogezea, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.